Season 2, Day 4. Day 4.
Bingwa, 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 bingwa.
Habari za wakati huu housemates. Mna dakika 5 tu wote mje sebleni. Bingwa anataka kuongea.
Jumbaza basi wanapiga ngumi kishenzi. Hiyo ndio mimi hiyo Double J.
Kwani huo wewe
Mfano labda tukapewa movie na nini mkalioni tukampa shilingi
Ile ile mwanajeshi. Sineke nampa mwanajeshi.
Kaka nitakuajiri kwa bodyguard wangu sawa?
Mwanajeshi au bodyguard yeye?
Au mwambie na connection za watu ambao wanachukua bodyguard mwambie na. Akupe kazi sio unakaa kizembe.
Kwa mfano
Sijambazi.
Cheap sana. Cheap sana. Cheap sana dogo.
Habari zenu housemates.
Salama kabisa.
Mko salama?
Nyamwezi.
Karibuni sana kwenye mjengo wa Bingwa. Na hii ni season 2. Tumejaribu kuwaachia kwa siku 3 tuweze kujua tabia zenu kila mtu, na kila mtu tuweze kumjua huko alikotoka. Yawezekana tabia aliyoonyesha ndani ya siku 3 yawezekana ndio tabia yake.
Haya basi, nadhani kila mtu alivyosimama amejirekebisha vizuri, si ndio? Okay. Naomba wengine wote mkae, kasoro walienda kutafuta mikanda au kutafuta mkanda, lakini pia Sabrina na usikae, wengine wote naomba mkae. Una mkanda?
Ndio.
Ziggy, una mkanda? Sijakusikia. Okay. Lady Nana, una mkanda? Sasa kuanzia kwa Sabrina kwenda mkono wake, mkanda upo? Naomba uketi. Anayefuatia, naomba uketi. Anayefuatia, naomba uketi. Anayefuatia mwingine.
Ninao.
Ninao.
Kila housemates wote, mtu wa mwisho. Okay. Kwa umakini hapo ni kwamba kila housemates kwenye bingwa mkanda nao, si ndio? Sasa mlienda kutafuta mkanda gani? Ndio maana tunawaambia kutumia nini? Mnahisi mngefanya nini cha kwanza? Lady Nana.
Ningewakagua kwanza housemate wote.
Sawa. Ziggy.
Binafsi nilifuata maelekezo yale ulionipa kwamba niingie chumba cha wasichana niangalie tabia, ndio maana nimeenda.
Sawa. Spider.
Mimi pia nilifuata maelekezo na maagizo ya bingwa.
Housemates.
Yes.
Zoezi linaendelea. Naomba sasa hivi mkali wenu, naomba usimame. Leo, naomba usimame. Na Kenny, naomba usimame. Ninaomba wote hapo mwelekee kwenye chumba cha wanawake, muokote uchafu wote uliopo kwenye hicho chumba, mje nao hapa chini. Okay. Ziggy, Spiderman na Lady Nana, naomba mkae, zoezi lenu litaendelea. Naomba msogee hapo mbele kwenye TV. Huo ndio uchafu wote ambao mmeenda kuokota kwenye chumba cha wanawake, si ndio?
Ndio.
Naomba mnijibu, siwasikii vizuri.
Ndio.
Okay. Naomba kila mtu aonyeshe uchafu ambao ameenda kuchukua kwenye chumba cha wanawake.
Max na Kenny. Sorry, Kenny na Rio. Max Car. Kenny na Rio. Mbona mmechukua uchafu kwa mkali wenu?
Kwa sababu wakati tunachukua tukasuggest kwamba tukashauriana kwamba tuweke kwenye dustbin moja kwa moja na tuje nao.
Maelezo ya bingwa alikuwa anaelezaje? Kila mtu aende akachukua uchafu wake, na ndio maana nikataja kila mtu. Angeenda mmoja na dustbin kuchukua uchafu wote. Sasa basi, rudisheni huo uchafu kwa mkali wenu. Mna dakika moja mkachukua uchafu wa kwenu kutoka chumba cha wanawake. Swali langu, huo uchafu umetoka wapi? Na mlisafisha chumba chote wote watatu, mkarudi na uchafu wote.
Huu mmoja ni chumbani, mwingine ni pia ni chooni.
Umekuta chooni.
Kwa nini hamkupita huko chumbani na chooni?
Tulipita.
Kwa nini hamkuja nao?
Ni katika kutokagua vizuri.
Kwa hamkuwa makini.
Ndio.
Naomba turudishe uchafu wote kwenye dustbin hapo mkali wenu alioshika.
Haliko sawa.
Haliko sawa, si ndio?
Ndio.
Sawa. Rio, mkali wenu pamoja na Kenny. Naanza na adhabu na nyinyi. Adhabu ya kwanza, nahitaji chumba cha wanawake kiwe kisafi na kitandikwe vizuri kuanzia muda huu. Shangazi, njoo mbele hapo kwenye TV.
Yes.
Nipe jibu bingwa.
Oh.
Chumba kilikuwa kisafi,
Nimekuta wametandika vizuri, ni kisafi, ila kuna takataka zimebaki.
kwa hiyo inamaanisha ni uchafu ulikuwepo.
Ndio, ndio.
Kwa wanaume watatu walipanda kwenye chumba na wamekisafisha, na majibu waliotuambia chumba ni kizuri. Ila shangazi mmoja kapanda juu kakagua ndani ya dakika moja, nadhani tena ni sekunde, karudi na uchafu. Mkali wenu umeshika dustbin vizuri na nakusikia. Hebu jaribu kutuelezea ni kwa nini huo uchafu ulibaki chumbani, lakini nielezee kwa Kiingereza. Yaani ujitetee kwa Kiingereza.
Because me and Kenny, we were clean up bed kutandika, but Rio he get a fagio in English, I say Rio, but me and Kenny the bed shuka shuka, so we didn't know that Rio he can forget other dustbin of Nasra. Thank you, Bingwa.
Asante kwa maelezo mkali wenu. Na kama bingwa kwa leo natoa msamaha kwa nyinyi watatu tu, na aliyewasaidia ni mkali wenu kwa sababu amepambana vyovyote vile kutuelezea. Naomba uchafu mwende mkauweke, alafu wote tukae.
Jambo au wazo samani.
Nakusikiliza Rio.
Na bila shaka uchafu aliopata Nasra
Inawezekana ikawa ni wa chooni kabisa, maana nimeona ni wa maji maji. Na pia chooni nilikuwa nasubiri nafasi niseme, pengine labda kuna wengine walikuwa wanashindwa kusema kwamba chooni hakuna vifaa vya kusafishia. So kiubinadamu zaidi ningeomba kama inawezekana tupate vifaa vya kusafishia ili iwe rahisi hata kwenye kusafisha na kupata uchafu ambao pengine unaweza kusahaulika kama hivyo, kwa sababu kama imetokea basi bila shaka tutasikilizwa kwa hili ombi. Asante sana.
Asante Rio kwa ushauri. Kama bingwa nitakuita Rio uje utuorodheshee vitu vyote uweze kunipatia ambavyo vinahitajika kwenye nyumba. Sheri pamoja na Bestina, naomba msogee hapo kwenye TV. Lakini uchafu mwaukuta huo, si ndio? Mabinti, mmesingiziwa?
Hapana.
Hivyo inamaanisha mlifanya usafi wa juu juu, si ndio? Sheri,
Abe.
unacheka unadhani ni utani.
Hapana, sicheki.
Nina mamlaka ya kufanya chochote kuanzia sasa hivi, na ninaweza nikavunja sheria nikaamua kutoa kwa muda huu huu. Usafi sio jambo la kucheka. Mmenielewa wote? Lakini si tu uchafu. Kwenye maagizo yoyote ambayo natoa kwenye nyumba hii lazima yafuatwe. Hivyo basi, Sheri, naomba mpandishe juu kwenye chumba wote wawili muweze kufanya usafi haraka. Robi, kutuelezea mfumo mpaka uje ukawa mfumo wa haja ndogo. Ni mfumo upi huo?
Samahani bingwa, mimi nilisoma HKL, sikusoma science. Kwa hiyo swali litakuwa ni gumu sana kwangu.
Ulisoma HKL, History, Kiswahili and Language. Je, form 4 ama tuseme kuanzia form 1 mpaka form 4 biology hamfundishwi
Inafundishwa
au ukumbuki?
kwa muda kidogo, kwa sikumbuki pia.
Okay. Asante Ziggy, naomba uketi. Robi, hatujamalizana.
Bado.
Endelea mpaka tupate jibu. Tafuta kukuokoa.
Lizi.
Lizi, na kusikiliza bingwa.
Kwa uelewa wangu mdogo ni kwamba mtu akinywa maji huanza kufikia kwenye huchujwa kwanza kwenye figo na baadaye zile ambazo zinaonekana ndio taka mwili huenda kutokea kwenye kibofu na ndio kunakuja kutokea mkojo.
Asante Lizi. Ingawaje hajaenda moja kwa moja kwenye jibu, ila at least ameelezea kwa uelewa wake mzuri na ameeleweka. Kwa sababu mimi ni bingwa, ipo siku vitu kama hivi nitakuja kuwaelezea kiundani ili viweze kuwasaidia Wa Tanzania, lakini pia nyinyi wenyewe ambao mpo kwenye nyumba ya bingwa. Sasa basi, usafi kwa unaendelea kwenye chumba cha wanaume, nadhani wengine wote tupo chini hapa, na ndani ya dakika moja wenzenu watawa join ili niweze kuwapa sheria na taratibu za kuishi humu ndani. Tumewaacha siku tatu kama nilivyokuwa nimewaelezea, ila kuanzia leo utaratibu itabidi ufatwe, na ambaye hatofata utaratibu mengine yatafata. Hivyo basi, kwa picha ndogo ambayo nimeonekana hapa, inaonekana wanawake mnaongoza kwa uchafu ndani ya hizi siku tatu. Nimewasingizia? Siwasikii, jibuni kwa pamoja. Nimewasingizia?
Hapana.
Nyie si ni mabinti wa Kiafrika? Hicho kitu ambacho mlikuwa mnakifanya mliona kiko sawa? Hivyo basi, kuanzia leo kuna adhabu nitaanza kuzitoa, kwa sababu leo sauti yangu ndio mmeisikia, na kuanzia leo tutakuwa tunapeana mwongozo wa kuishi humu ndani. Tunaelewana?
Ndio.
Hivyo basi, namuomba Zuri akakague chumba. Suri. Suri. Uchafu ndio umekuja nao, si ndio? Swali langu, niliwatuma wakafanya usafi. La pili, sehemu yoyote huwa lazima pawe na kiongozi. Hivyo basi, ndani ya siku chache mtakuja kujua nahodha ni nani. Tunaelewana? Na nahodha ndo atakuwa kiongozi wenu. Sawa?
Ndio.
Cha tatu, kuna utegezi mkubwa kwenye nani anahusika kupika chakula. Hivyo basi, lazima kupeana zamu kwenye kupika. Tunaelewana?
Ndio.
Ambapo Sofia simama. Ndani ya hizi siku tatu tumpigie makofi Sofia. Amekuwa akihusika sana kuhakikisha chakula kinakuwepo ya vyakula. Naomba utaratibu wa kula uwekwe ndani ya mjengo. Tunaelewana? Lakini pia kutengenezeana mazingira ya ushawishi. Kumbuka, bingwa inaangaliwa na kila lika. Hivyo basi, wote sisi ni Watanzania, tunayajua maadili ya Kitanzania. Hivyo basi, kama bingwa sito ruhusu, narudia tena, sito ruhusu ukiukwaji wa desturi na tamaduni zetu za Kitanzania kwenye mjengo wa bingwa. Tunaelewana? Kingine, mikanda. Mikanda ni lazima ivaliwe muda wote. Tunaelewana? Najua wengine mnaweza mkalazimisha ya kujitetea,
Nimeenda kwenye vyumba vyote viwili.
lakini sheria ilikuwa ni kwenda kwenye chumba kikubwa cha wanaume. Ndivyo kauli ya mwanzo ambayo nilisema. Hivyo basi, nyinyi yote kwa pamoja mtahusika na mapishi. Tunaelewana?
Ila wote mkiwa jikoni, lugha ya kuombeana chumvi, nyanya, vitunguu ni Kiingereza. Hiyo ni sehemu ya adhabu yenu. Hakuna kupika kwa Kiswahili. Tunaelewana? Sasa wengine wakaendelea na shughuli, na ili kundi mliosimama kaandaeni chakula.
Don't clap. Don't clap. Don't do that.
Bado nawasikiliza. Niwatakie majukumu mema. Tunaelewana?
Thank you.
Nitarudi. Bingwa Season 2, Day 4. Day 4.